Mashindano ya kitaifa ya mchezo wa Scrabble yameng'oa nanga hii leo mjini Busia, huku mchezo huo ukishirikisha vigogo kutoka mataifa kadhaa katika bara la Afrika pamoja na wanafunzi wa shule za upili na vyuo vikuu hapa nchini. Robert Malala anaarifu.
Mchezo wa Scrabble ni mojawapo ya michezo ambayo haiangaziwi pakubwa hapa nchini, japo siku za hivi karibuni umaarufu wa mchezo huu unazidi kuongezeka. Fainali za kitaifa za mchezo huo zimeng'oa nanga mjini Busia na kuvutia wachezaji kutoka pembe zote za nchi pamoja na mastaa mchezo huo kutoka mataifa kadhaa ya bara la Afrika yakiwemo Kenya, Uganda na Liberia, mbali na wanafunzi wa shule za upili na vyuo vikuu hapa nchini. Bernard Amuke ni mlinzi au patron wa mchezo wa Scrabble katika taifa la Kenya.
In the global scene Kenya tunajulikana. Africa Kenya ni namba 2. After Nigeria ni Kenya, na Nigeria ndio wamekuwa world champion. Kwa world tuko tu top 10. Unaona tuko na youth hapa. Tunawa prepare for Africa Youth Scrabble Championship. Hizi zitakuwa Nigeria mwezi wa 8. Kwa seniors tuko na World Scrabble Championships. Hizi ziko zinahostiwa huko USA end of July.
Kulingana na Richard Geria ambaye ni mchezaji tajika kutoka taifa la Uganda, mchezo huu unazidi kukumbatiwa na wengi katika bara la Afrika, huku akitaja taifa la Kenya na Nigeria kuwa magwiji kwenye ramani ya ulimwengu.
Africa, this game has grown amazingly in the last 20 years. The game has grown to include very many countries. The game has deepened in youth, in Nigeria, and as you can see in Kenya, there are a lot of youth activities going on, as is in Uganda, as is in South Africa and many other African countries, Sierra Leone and so on. So I can say for a fact that the game is growing very fast, enabled by many factors, not least by technology, because what technology has done, it has shortened the learning curve.
Aidha, katibu wa Scrabble katika kaunti ya Busia Eric Wamalwa amesifia mchango wa kaunti hiyo kwenye mchezo huo kwenye ngazi ya kitaifa, hasa wanafunzi wa shule za upili na vyuo vikuu.
For the year 2018 and 2019, I think Busia County produced the best student in the National Youth Championship in the Republic of Kenya. In fact, in 2019, there were some 3 students from Busia who were emerged tops, and they were to go to Dubai for the World Championship. Unfortunately, we could not get sponsorship for the students to go. I can mention names like Joshua, Ian Otieno, and even Ian is here today playing in Division B. He's a student at Masinde Muliro University in Kakamega County. So such talents, and we can mention a number across the country.
Wakati huo huo, Amuke amefichua kwa kama shirikisho la Scrabble wanawekeza pakubwa kwa vijana katika shule za upili na vyuo vikuu ili kuwezesha taifa la Kenya kushindana vyema na kunyakua kombe la dunia miaka ijayo.
Na tukiangalia nchi za nje zenye zimeimarika kiscrabble, angalia Pakistan, angalia Nigeria, watoto wadogo ndio wanacheza Scrabble vizuri under 20 years. The last year October tulikuwa Zambia, Africa Scrabble Championships. Kijana mwenye alishinda ni mtu wa miaka 22. Hiyo ikatuonyesha tukitaka kutafuta wachezaji wenye watakaunta hizi nchi mbili, sana sana Pakistan na Nigeria, ni watoto wa shule.
Baadhi ya wanawake kutoka kaunti ya Busia ambao wanashiriki katika mchezo huo walikuwa na haya ya kusema.
Uzingatie wordings venye una place. Kuna kwa hiyo Scrabble board kuna places wameweka kama double words na triple words, double letters. So inafaa uangalie venye unaweka letters zako ndio acquire the right points.
It's a good game and it makes you think. Kama mwanadada naipenda kwa sababu venye nimesema inatusaidia kujua maneno ya Kizungu.
Ni mchezo ambao umaarufu wake unazidi kuongezeka katika bara la Afrika. Navyosema sasa, taifa la Kenya ni mabingwa katika eneo la Afrika Mashariki na nambari 2 katika bara la Afrika. Nikiripotia meza ya michezo kutoka kaunti ya Busia, niite mwanaspoti machachari Robert Malala.
Shukran sana Robert Malala kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji.